Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waswahili wanasema akufae kwa dhiki huyo ndio rafiki. Mwanadamu unapokutana na matatizo, halafu yule anayekufaa wakati wa matatizo, huyu anaweza kuwa bora kwako kwa lile alilokutatulia likiwa dogo, kuliko yule ambaye anaweza akakutatulia tatizo kubwa wakati ambapo wewe huhitaji msaada wake. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la tasubbu ashabi, musiwatukane maswahaba wangu. La tasubbu ashabi, musiwatukane maswahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Lau anna ahadukum anfaqa mithla uhudi dhahaba, laitani mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa mlima wa Uhudi iwe ni dhahabu tupu, ma adraka mudda ahadihim wala nisfahu, haitofikia kiasi cha viganja walivyovitoa maswahaba au hata kimojawapo. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba Waswahili wanasema akufae kwa dhiki huyo ndio rafiki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoa onyo kali katika hadithi mbalimbali kwamba watu waache kuwatukana maswahaba, hata kama wewe utajua kasoro zake sahaba huyo kama binadamu, basi hupaswi kumtukana, kwa sababu namna walivyombeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyojitolea nafsi zao na chao kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata leo hii wewe utoe sadaka, utoe mali yako, utoe chochote chako kwa ajili ya dini hii, haitokuwa sawa na kile kidogo walichokifanya wao wakati ule wa dhiki, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akihitaji msaada ule, sio leo. Tuchunge na tujichunge na watu wanaowatukana maswahaba. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.